So Wakenya wamesema kwamba hawatowaacha Watanzania peke yao siku ya tarehe 29 mwezi wa 10 pale ndani ya Tanzania, ambapo ndio kutakuwa na yale maandamano ambayo wanaita mega protest inside ama mega protest in Tanzania during election ama during presidential election. Sasa kuna baadhi ya video ambazo baadhi ya Wakenya ambao wako na fanbase kubwa tu kwenye TikTok ambao wameweza kuzitoa hadharani kama kusupport ule mpango mzima wa yale maandamano ambayo yataenda tokea tarehe 29 mwezi wa 10 ndani ya Tanzania, japo wengi wetu tunatamani hayo maandamano yasiendelee, lakini kwa sababu limetutokea na liko mbeleni kwetu, basi hatuna budi kulisikiza.
Pana maandamano tarehe 29 mwezi wa 10 huku kwa majirani wetu wa Tanzania. Hapa kwetu pasipokuwa napo, nitaenda huko.
Sing nicely. Naona jirani ameamka. Naona tarehe 29 mwezi wa 10 kuna maandamano mle Tanzania. Mm? Wana wa Suluhu watafuta suluhu.
Tanzanians will protest on October 29th this year, which is the same day when elections will be held in Tanzania. Wanaandamana kwa sababu wanataka uchaguzi wa haki urudiwe, wanataka katiba mpya. Wanaandamana kwa sababu ya ugumu wa hali ya maisha, ufisadi wa kihistoria, utekaji wa wananchi, Samia ajiuzulu, Lissu aachiwe huru na ongezeko la tozo na kodi. Na maandamano ni ya kitaifa.
Samia Suluhu anaona usiku mchana ama anaona mchana usiku.
God have mercy upon us.
Saa hii Samia Suluhu Tanzania wanamuonyesha vituko, wanamuonyesha usiku mchana ama mchana usiku.
Wakaamua nayo nayo.
Kwani iko nini?
Kwani iko nini?
Ifunguke ifunguke.
Ifunguke ifunguke.
Kaende kaende.
Kufa gari kufa dereva.
Makanga abakie na chenji.
Ikawa ni zogo nchi.
Sisi tukawafundisha.
Sijui Tanzania tabia hizi mmezitoa wapi? Na msituwekelee. Msituwekelee. Lakini sijui mmezitoa wapi. You know? Anyway, that was trending.
Pana maandamano tarehe
So wanasema Wakenya wenyewe ya kwamba tabia hizi za kuandamana ni tabia zao hao kama Wakenya, na hivyo basi wakaambia Watanzania endapo wataandamana kweli tarehe 29, basi tafadhalini chochote kitakachotokea isionekane kambe kama mumechukua mwongozo kutoka nchi ya Kenya ama mumefotokopi ama mmekopi paste kutoka nchi ya Kenya. Inasemekana ya kwamba Samia Suluhu Hassan ataona usiku mchana, mchana usiku, yani vitu ambavyo havitaeleweka wala yeye hatavielewa. Na Wakenya wamethibitisha kwamba haya ni maandamano ya kitaifa, hivyo basi hao pia wanaomba sana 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 ya kwamba kwenye mitandao kuanze ule mwaliko wa Wakenya waweze kualikwa kuingia nchini Tanzania ili nao pia waweze kufinyilia yale maandamano ili yaweze kunoga zaidi. Wana wa Suluhu wataka suluhu, yani watoto wa Rais Samia Suluhu Hassan wanatafuta suluhu, na suluhu zilizotajwa baadhi yao ni ile ya kwamba wanataka demokrasia mpya. Suluhu nyingine ambao wanataka mchakato mzima ule wa uchaguzi uweze kugeuzwa usikuwe kama vile ambavyo ulikuwepo, na suluhu nyingine ambao wanaitafuta kama watu wa Tanzania wanatafuta yule ambaye ni mpinzani mkuu ambaye ndo angeonekana kambe kama angeshindana na Rais Samia Suluhu Hassan ambaye ndo yule ambaye yuko ndani ya seli sasa amefungiwa Tundu Lissu aweze kuachiliwa haraka wepesi, ili mradi haya maandamano yaweze kukua called off na mambo yaendelee kama kawaida. Sasa kwenye comment section hapa Watanzania wamekuja juu sana, wengine wakisifia na wengine wakitukana na wengine wakisupport ama kupongeza nchi ya Kenya kwa ule mshikamano ambao wako nao na Tanzania. Maajabu ya dunia, mmoja amekuja amecomment hivyo, at least kuna nuru gizani kutoka Kenya to Tanzania. Mwingine akaja akasema hapa, majirani wanafurahi, wanataka tufanane. Yani majirani, this means that Wakenya wanafurahia wakisikia kwamba kuna plans za kufanya maandamano ndani ya Tanzania, kwa sababu Wakenya wanataka na Tanzania ziweze kufanana, zitajwe kwenye dura ya dunia ya kwamba zote ni nchi ambazo ziko na fujo. Tunaomba mwaliko. Mkenya wamekuja amesema kwamba tafadhali wa Tanzania, tunaomba mwaliko tuje huko. You mean 29th of October, kitabo ifike hapo, si mtakuwa mmeshasahau.
Huku mkuwe serious, yani mnamaanisha tarehe 29 mwezi wa 10, kitambo ifikie hapo, si mtakuwa mshasahau? Jamaa, hebu kweni serious. Tutaenda kuwasaidia wenzetu wa Tanganyika tarehe 29 sisi kama Wakenya. Aha, mwingine akaja hapa akasema vinyang'arika kutoka nchi jirani mpo. Kama Mkenya sitaenda kazi niwaone wenye kama Kenya, kama mimi Mkenya sitaenda kazi ili niwaone kwenye kuruninga ama rununu yangu. Okay, akimaanisha kwamba yeye hataenda kazi siku ya tarehe 29 kwa sababu yeye yuko Kenya, ili aweze kutizama yale maandamano ambayo yako pale Tanzania kwenye kupitia simu yake ama ile televisheni yake. Karibu sana, tuungane kuiombea amani ya dunia nzima. Huku mimi naweza ishi mahali kama Kenya ama hakuna maisha ngumu. Hello Kenyans, we need your support please, very soon even us one day we can support you our neighbors. Huyu ni Mtanzania ambaye anasema kwamba anahitaji support ya Wakenya kwa sababu pia hao ipo siku Wakenya watahitaji support ya Tanzania na pia atajitoa. Mnaoa TZ sio Kenya, mnaona Tanzania sio Kenya. Oktoba tarehe 27 mbali sana, Suluhu atawauzia uoga mkome. Sisi upeana ultimatum ya not more than 2 weeks. Yani wamekuja mwambia kwamba ukianza kupanga maandamano basi usiyapange zaidi ya wiki 2, kwa sababu once ukiyapanga kwa muda mrefu utapewa vile vitisho na mwisho wa siku yale maandamano yatakuwa ugumu kufanyika. Good, this is a good point that I have to tackle it. Hii ni point nzuri ambayo nataka kuitackle. Let me tell you, you as Kenyans, Watanzania wamefanya hivi ama wamesema hivi takriban mwaka nitasema ama takriban miezi isiyopungua 8, na kwa sababu ya kufanya hivi yote ulikuja ule msemo ambao ulikuwa unasema kwamba if there's no reform then there's no going to be election. Kama kutakuwa hakuna ugeuzi wowote kwenye mchakato mzima wa kupiga kura, basi hakutakuwa na upigaji kura. So hiyo ndio ilikuwa kauli mbiu yao, lakini yule mwenye ambaye alileta ile kauli kama mpinzani wa serikali ama alionekana kama mpinzani wa serikali aliweza kushikwa na kutiwa seli na kuambiwa kwamba yeye ako na kosa la kihaini, ambapo kosa kama hilo ndani ya nchi ya Tanzania mtu kama huyo anapaswa kunyongwa na asiwezi kurudi tena maisha yake hapa duniani. Hivyo basi wale ambao ni wafuasi wa Tundu Lissu wakaweza kusimama na kusema kwamba kama mmemshika huyu, basi tutahakikisha kwamba tarehe 29 sote tutatoka barabarani tuhakikisha kwamba hakuna tena ama hakuna chochote kitakachoendelea mpango mzima huno wa upigaji kura. So ni kweli kabisa, yule ambaye ni Rais Samia Hassan Suluhu ameweza kujitokeza na kutoa vitisho. Baadhi ya vitisho alivyovitoa ni kusema, ni kuambia Watanzania kwamba wahakikisha kwamba as soon as possible wakishamaliza kupiga kura basi mguu ni ponye waelekee kwao majumbani, kwa sababu yoyote atakayepatikana akizubazuba kwenye vituo vya upigaji kura atapewa adabu yake ambayo atakuwa amejitakia mwenyewe. Njooni wakuu. Aha. Karibu Ulaya Luxembourg guys, kazi zinapatikana kwa connection. Okay. Welcome to help us please. Hii kizungu najua imetoka wapi. Welcome to help us please. We are preparing for it as Kenyans. Kenyans, we need your support. Huyu ni Mtanzania sema wa Kenya tunahitaji support yenu. Wa Kenya hongera sana. Yaani huyu amekuja amesifia Kenya. Wakenya tunaomba muungane na sisi mpaka mwisho. So unaona wapo Watanzania ambao wanapenda hili jambo na wapo Watanzania ambao wanalichukia hili jambo na wapo Watanzania ambao wako undecided, hawajui walipende ama hawajui walichukie. So sioni kama ina maana yote mtu kushuka kwenye comment na kutukana kisa kwamba mwenzake ametoa maoni. Kama ametoa maoni, wewe nawe pia toa maoni yako. Na nikukumbushe pia vile vile ya kwamba mtu akisema tunaenda kupractice maandamano ama tunaenda kufanya maandamano tarehe fulani, siku fulani, nchi fulani, dhidi ya mtu fulani ama dhidi ya kosa fulani, haimaanisha kwamba wanaenda kuweka vurugu ama haimaanisha kwamba wana plan kuvunja amani ya nchi ama wana plan kufanya vitu ambavyo katiba yao haifanyi. Katiba ya Tanzania inaruhusu kuandamana, katiba ya Kenya inaruhusu kuandamana, katiba nyingi hapa Afrika zinaruhusu kuandamana. Na kosa kubwa, na kabla hatujaenda kwenye kosa kubwa, acha tuseme kwamba uandamanaji huu umewekewa sheria zake, na sheria zake, baadhi ya sheria zake ni kwamba no one is supposed to distract anyone from going to work. Yani hakuna mtu yote ambaye anapaswa kuzuia ama kuweka vikwazo kwa mtu yote yule ambaye anaenda kazini Ama anatoka kazini. Na nyingine ni kwamba hakuna mtu yote ambaye anaruhusiwa kuvunja ama kuiba mali ya mwananchi wa ile nchi ambayo maandamano yanaendelea. So hizo ni baadhi ya sheria ama vitengo ambavyo vimewekwa ama vimeambatanishwa endapo kutakuwa kuna maandamano mahali popote pale. Sasa polisi endapo watakuwa wanafuatilia maandamano, hawapaswi kuchapa mtu fimbo kwa minajili ya kwamba anaandamana, kwa sababu atakuwa anamvunjia right yake, kwa sababu you practice whatever is written there in the katiba. Sasa the thing ambayo polisi anafaa kufanya wakati wa maandamano ni ku make sure ya kwamba hivi vipengele vyote vimefuatiliwa na hawa ambao ni waandamanaji. Hawakuvunja mifereji ya watu, hawakuvunja maduka ya watu, hawakupiga mtu, hawakuzuia mtu kwenda kazini. Wame make sure ya kwamba amani ipo kwenye nchi, hawajaharibia mtu yoyote sifa yoyote, then that's okay. Lakini ukiambia mtu don't do this, wakati kile kitu katiba yake inamwambia you can do this because this it's your right to do it, nafikiri itakuwa Watanzania ama lile jeshi kuu la Tanzania litakuwa lakosea kumziba yoyote yule kuandamana, lakini litakuwa linafanya haki kumchapa kiboko yoyote yule ambaye atakuwa ako na aim ya kuharibu mali za mtu, ako na aim ya kuleta matatizo, ako na aim ya kupiga mtu mwingine, ako na aim ya kuchoma, ako na aim ya kuleta kitu ambacho chochote kitafanya nchi ya Tanzania isikuwe na amani ama ionekane nje ya dunia ya kwamba nchi ya Tanzania haina amani. Mtu kama huyu anastahili fimbo kutokana na jeshi la polisi, lakini yule ambaye atakuwa anaandamana kwa kufuata zile sheria za uandamanaji, basi anafaa apewe protection ama kinga kutoka kwa askari ama jeshi la polisi ndani ya Tanzania. So it is what it is, ladies and gentlemen. This is KG CHIPANDE. Please make sure to subscribe, like and share this video. Thanks for watching, guys. Till next time.
Ama anaona mchana usiku.
God have